1. Yes. Najua mjafuata sheria lakini sawa sawa. Tupigie makofi tena kija. Yes.
Hi. Hello. Nitumie microphone ama mnanisikia? Mnanisikia kweli? Ama lazima nitumie microphone. Sasa mimi nitakuongea hivi. Shida nimesongesha microphone every time. Niachane na sina. Nitakuwa chini. Anyway. Okay. Sawa. Ameniforce. Anyway, hi everyone. My name is Natasha Karen. Yeah, tuachie tu hapo. So, my name is Natasha. Yeah. And I'm so glad to see each and every one of you here. And I hope you're also happy to be here. Are you happy to be here? You're sure? I'm judged, side-eyed to everyone here. But anyway, so I'm a therapist. Yes, by the way, I'm a therapist. Nikitoka hapa, if you have any problem, mental, physical, emotional, financial, siwezi kudanganya, that's not the thing. But then I can get you away to, you know. But call me, okay? Call. So I'm going to go straight to the point. Hakuna haja we waste time, right? So for the theme that we had, it was talking about nani anakumbuka theme, the whole theme, the whole full theme. Anyone? Hamkusoma theme? Na mlijua aje topic? Mlijua aje topics tunaenda kuongelelea leo kama uko na theme? Ni guess tu. Mimi najua, mimi siwezi guess. But anyway, I'll get straight to it, huh? So I don't like using the microphone so sometimes my hand tends to, mnaona kweli vile ina shake. Mnaona kweli? Mnani judge? Msini judge. Mtani judge kweli? Mimi msini judge. But mtazoea, right? So the thing was navigating the future, building resilience, and unlocking potential, right? And that's why we're here. Kila mtu in different categories. So I wanted to, ndio tuelewe hii thing vizuri, I want to break it down in three parts, yeah? Tunaenda tu kuweka like comma. For the whole thing, tunaenda kuweka comma, we deal with one part, and then as we go, si ndio? So the first part ilikuwa navigating the future, si ndio? Haya. Tukisema tu navigation, hata bila kuenda maneno mingi. What is navigation? Navigation si ni tuseme like kufuata ka map, si ndio? It's like kufuata ka map. And in this life, what is your map? Your map is your life journey, si ndio? Tangu ukuwe mdogo mpaka time utadedi. That's your life journey. That's your map. So that's what you're trying to navigate, si ndio? The whole time you're here. That's why you did whatever you did to try and get better and better, because in your head, the best part, hapo ndio destination yako, by the way. Ukifika hiyo peak, kila mtu ako na peak yake. Kuna chenye wewe unataka, kuna chenye wewe unataka, na zote surprisingly, zote zitakuwa very different. Kama let me do this very randomly. Sasa, acha nikae chini hapa. Msione nikitetemeka mkono. Anyway, unaitwa nani? Mary Onyango, mimi naitwa Natasha. Haya, in this life, si kuna kitu unataka, like kuna kitu ukiweza pata saa hii. I don't know, like utafeel ka like dream yako imecome true, right? Yako ni gani? Can be anything.
Kuwa na kitu kama biashara mzuri.
Wewe unataka biashara mzuri. Ukikuwa na biashara mzuri wewe umemake it, si ndio? Hiyo ni Mimi anasema yake akiweza pata a good business, yeye amemake it. Yeah? Next one. Ndio muone vile it's so random. Hi. Unaitwa nani? Oh wow, Ruth. My mom is called Ruth. What is that one thing? Oh yeah, that's better. But sasa bado nataka kutembea, so nitasimama hapa. Microphones. Anyway, what is the one thing You think if you get, it could be, you have your own dreams, you know. Ukiweza pata sahi, it will be like it's a huge breakthrough for you. It's like ume make it kabisa, si ndio? And what is that one thing? If you get saizi, ume make it. What is it?
Okay, for me, nikipata, bado mimi ni student, so nikipata hata kama ni scholarship yenye itanisaidia kumaliza course yangu, labda mahali nasoma nifike, haitanisaidia kufika mahali nataka kufika, but kuna ile level yenye nikiongeza nitafikia dream yangu.
Dream yako ni gani? Hiyo dream ndo nataka. What's your dream?
My dream is to have a good life yenye pia nitaweza kuempower watu wengine.
Sawa sawa. Yeah, amesema yake ni akiweza pata a good, you know. Repeat that again. Repeat the whole thing. What's your dream?
To have a good life so that I can
Unataka msikie kwa nisirudie.
to have a good life so that I can be able to empower those other people.
Other people, yeah? That's a very good one. Hata the business one is a very good one, yeah? Anyway, I want a guy now. I have a target. Kani kumark. Hello, sasa. Microphone itafika aje huku? Yuko sawa. Uh-huh. Itabidi ushout. Unajua tulikuwa tunataka juu ya content. Yeah. Anyway, uh-huh. Ipitishe, ipitishe, ipitishe ifike. Hey. Wewe ndio next. Wewe. Yeah. Mm-hmm. Sawa. Thanks. Hi.
Hi.
What's your name?
Haydar.
Huh?
Haydar.
Umesikia hiyo? This me hata siwezi rudia nita mispronounce.
It's Haydar.
Chonjo chonjo? Chonjo. Yeah? Aki si stop, utashika baadaye.
Ama niite Jiha.
Jina.
Jiha.
Jiha.
Yeah.
When you get children, be creative like this. Be creative like this. Anyway, yeah. So in this life, what's your dream? What's the one thing if you achieve it, if you get it, you will feel very, very fulfilled? What's that dream?
Well, I'll be honest with one thing. I'm in the middle of achieving my dream. So, to be honest, I'm a graduate.
Yes.
I've done psychology from UON, and currently I'm having a company. And my biggest dream is that my company should grow beyond Kenya.
Ah, okay.
That's my dream.
That's your dream. Ukifika hapo, ikitoka tu nje ya Kenya, wewe make it. You're happy, you're content.
I've already Yeah. Yeah.
Okay, that's good. That's good. That's good. Sasa. Ngoja. Kusudi. Ndio? Ehe. Woza, woza. Sema.
Hello.
Anyway.
Hello.
Hello.
Hello,
Ehe. Unaitwa nani?
Naitwa Kevo.
Kevo. Hiyo ni rahisi. Sorry, hii ni rahisi. Anaitwa Kevo.
Eh, mhm.
Kevo. Ndio umekaa hivi sasa, umekaa mbele, msee, umekaa mbele.
Eh,
Yeah, exactly. Yeye ndio bosi hapa sasa hivi. Yeah?
napenda kukaa mbele.
So, unapenda kukaa mbele. Okay. Haya. Sasa hivi vile uko hivi, vile umekaa hivi sasa, kuna kitu imekuleta hapa, si ndio?
Eh,
Kuna kitu unadai, kuna kitu unataka, si ndio?
eh,
Yeah. So, nikitaka niulize tu vizuri.
mhm.
Eh? Niulize aje? Okay, anyway. Kitu naweza taka tu saa hii, kitu of course kama umekuja hapa, kama kuna kitu unatafuta, si ndio?
Eh,
Ni nini wewe unatafuta yenye ukipata in this, kwa hii maisha yako yote tangu ukuwe mdogo mpaka saa hii, kuna kitu unatafuta, right?
eh.
Na ukipata utafeel ni kama umemake it. Na hiyo ndio part of the reason imekuleta hapa. Hebu niambie ni nini hiyo?
Mimi kutafuta ideas na venye naweza jifunza kuishi na wasee, kuishi na wasee fiti na venye naweza In future nikuwe pia niishi life fiti. Hivyo tu.
Umesikia hii inaweza rudia proper proper. Anasema yeye anataka, amekuja hapa for ideas. Anataka ideas kwa sababu anataka kuomoka. Okay? Anataka kuomoka akwe na life fiti. Thank you, thank you, thank you, thank you. Bosi amesema anataka kuomoka. Unajua akiomoka nyinyi wote mko kwa list. Mnajua hivyo tu mklapie. Clapie bosi. Asante, asante sana, asante. Kuna hiyo tu mwenye nilisema nitampea, so lazima tu nipeleke. Kwa sababu time microphone ilikuwa inapita, ilikuruka kideadly. Sasa. I know. I know. Ukuona na nilikuonyesha pale wewe uko kwa list.
Mimi ulisema
Ni wewe, ni wewe.
unafaa kutafuta.
Nimekutafuta, unaona mpaka amesongesha kiti, nimekutafuta hivi mpaka nikakupata.
Kama hiyo swali kama umenitetemesha mpaka niko na goosebumps.
Nikuja na hiyo swali. Walai, hadi mimi, unaona mkono yangu hadi mimi ina shake bana, ina shake. Wacha tu.
Na ndo nilikuwa niandike kitu.
Wale, oh. Sasa tunafanya ah, man.
Umenimess.
Ah, sasa tufanyaje? Unakumbuka kweli ilikuwa nini uandike? Mimi naweza kushikia microphone uandike. Oh, mimi mkono wangu inatetemeka. Yeye anaweza kushikia microphone, wewe uandike.
Ah, nishikie.
Wewe kushikia. Sawa, sawa.
Yes, talk to me.
Ah, unadhani hiyo ndio bosi?
I'm all ears.
Ndio huyo hapa sasa.
God bless Shama, the Kilimani dad.
Ah.
Talk to me. Kama
Unaitwa nani?
Shama.
Shama. Anaitwa Shama.
Kwani si hiyo ni jina yako?
Sio ndio jina yako.
Unaweza kubadilisha jina.
Okay, Shama.
Unafanya nimesweat.
Oh, wewe ndio zingine. Wewe kama
Nilikuwa naambia na bibi zangu hapo kwa karatasi kama stori zingine, lakini kama nayo.
walai usijali. Wewe ndio part of your story. Wewe ndio part of this story. Usijali.
Hajaniuliza kwa mental health. Nimetafuta mambo.
So, kwa hii maisha yako nini imekuleta hapa?
Karibia mbele kuone nikiuliza swali.
Mimi nishakuona mguu yako, unajua wewe ni mrefu. Sasa hata mimi ni mrefu ama kiatu.
Yeah.
Ila lazima ikisimama hivi inafika hapa ndio maximum. Siwezi pita. Wewe songesha yako, stretch yako. Si umeona, ona kila mtu ako tu sawa. Hii ndio leg room. Sawa.
Sweat.
Napiga story tunataka anielewe. Okay? Umenielewa kweli? Aha, kuja yeah. So Shama, niambie, kwa hii maisha yako ni nini ukiweza pata saizi? Ni nini ukiweza manage kufanya hiyo kitu? Utafeel like kama umemake it, utafeel kama umemake it.
Mimi sina shida, nataka tu dem mwenye ameiva peke yake. Hivyo tu.
Mmesikia hiyo? Amesema aje? Amesema aje? Anataka, hajasema bibi, amesema anataka dem ameiva. Na kwa anaenda church. Usisahau hiyo part ya mwisho, aende church. Hapa hapa nyuma hapa.
Tusifanane na iko hapa.
Yep, ashasema. But anyway, the point is, I think you're seeing how kila mtu ako na different things wanataka. Hazifanani. Mnaweza dhani ni same, but kila mtu ako na dream yake on their own, right? Yeah. And that's the point. Like hiyo ndio map yako. Tumia hiyo kama like already uko na destination, yeah? So, yeah. Swali yake inakuja, usijali. Swali yake inakuja. Anyway. Sawa. So, like that was the first part. Ndio, the first part ilikuwa hiyo part ya navigating the future, ndio? And tumepata clue of what we are trying to navigate now, yeah? And that was the first part of the theme. The second part of the theme ni building resilience, yeah? Building resilience. Hiyo ilikuwa the second part. And what is resilience? Tuanzie tu hapo. What is resilience? Tutumie big, big words, ndio? What is resilience? Resilience. What is resilience? Cool. Kuvumilia. Kuvumilia. Twende na kuvumilia, si ndio? But bouncing back, that's true. Yeah, bouncing back. It's bouncing back. It's adaptation. It's evolving. Yeah? That is resilience. But tutumie adaptation, tutumie kuvumilia basi. Tutumie kuvumilia ni make sense, si ndio? So, it's saizi ushajua ni nini unataka, si ndio? And in where we are right now, of course things are very difficult, and that's why you're here. Because things are very difficult, right? So now, in this part where we're trying to building, this part where we're trying to build resilience, okay? We're just trying to find How to adapt in this fast changing world, right? That's the thing. And that's just evil, period. Hakuna mambo mingi. And then we move to the last part, which is unlocking potential. Unlocking potential is where you have already known what you are looking for. You have already, like, ushajielewa. You get? Unlocking potential can only come when you understand yourself. You can't unlock potential of something that is very unknown. Okay? So, but I want to get to the fun part. This is just breaking down the thing. This is where the fun begins, okay? Yeah. So, as I said, I'm a therapist, right? But maybe I'm not the type of therapist to tell you, oh, try do this, do. I get straight to the point. I shout at you if it's necessary to get the point inside your head. Okay? Like, ile ni tuende na fast. I don't like wasting time. It's very essential. Sindio? But let's try it. Straight to the point. Sindio? I don't want to go through the corners. We're going straight to the point. And that's where the fun is, straight to the point. Okay? So, for the topics I was supposed to handle, saizi, I'll be talking about nitagusia personal development, mental health, creativity and innovation, relationships and communication. And I'm going to combine all these things in like one method to make it so easy. Not to see so many topics. You just have one thing that is going to help you get everything. Yeah? Yeah. Because at the end of the day, if you don't work on yourself, nothing will work. Okay? If you don't work on yourself, nothing will work. So, okay. So, I have like, in this life, I tell myself, if you want to get better, if you want to get better, if you're feeling like you want to get better, inamaanisha ni juu unafeel kama uko stuck at some point, si ndio? Unafeel kama vitu isongi, naona hiyo realization imehit, si ndio? So now, when it comes there, badala tushinde tukirotatingi hapo kwa, oh, unajua, na feel vibaya because, hey, like, sina job. I feel vibaya because, I can't do this, I can't, sina hii, sina hii, sina hii, sawa, hauna, hauna, hauna. Hiyo ndio fact. Haiko, hauna, si ndio? Na tumekubali. So now, kama haiko, nini hiyo unatafuta basi? Ni nini hiyo unatafuta? Yeah? So I have 5 questions I ask myself anytime I feel like ni kama niko stuck in any part of my life. It works in anything. It works in like the categories of life. Categories zenye tunatumianga as human beings ni kama tukasema financially, emotionally, physically, yeah? So in each and every aspect, nikitaka ku grow this part, I use the same questions. Nikitaka ku grow this other part, I use the same same questions. Let me tell you what these questions are, and this is like my time to write that down. Okay? So the 5 questions are very simple. I also did journalism, nimesikia my friend, I'm someone journalist. Yeah, I also did journalism, by the way. And kwa hiyo course tulifunzwa hii kitu. Before when you become a story, for a story to become a story, yeah, na ikuwe very captivating na ifike hadi kwa news, you have to answer 5 questions, right? You have to answer what happened, when did it happen, why did it happen, how did it happen, and who are involved? Yeah? These are the questions. How many W's and an H? Let me see. What? Yeah? And why, yeah. Okay, and why it's happening, yeah? Thank you so much. But these are the key questions, right? So in my sessions, in my classes, I use these questions to try and come up with a solution in any area of life. And this is how it works. So if you have a problem, first let's identify what the problem is. Sindio? Juu kila mtu ako na shida yake different. Shida yako haifanani na shida yake, shida yake haifanani na shida yangu, shida yako haifanani na shida yake, yeah? And hiyo ni fact, sindio? So now we identify shida yako. Where is the problem? Yeah? Alright. After you identify where is the problem, ask yourself, what can I do about it? Yeah? Usha identify hii ndio shida. Eh? Bosi hapa alikuwa amesema yeye anajua cha anataka ni anataka kulearn, kupata ideas to learn how to kuishi na watu, si ndio? So amejua sasa shida ni kuishi na watu ndio the shida, si ndio? Na akajiuliza, what can I do about this problem now that najua niko na shida na kuishi na watu? Ndio huyo amejileta hapa, right? Amekuja kutafuta ideas on how anaweza solve your problem, si ndio? Which is a tick, si ndio? Hiyo ndio the next step. So amepata how, but we have now identified the problem. We have seen what we can do about it. And Hapa kwa hii part where you want to see what you can do about it, there are two things, yeah? And these two things ni when you ask yourself, for example, kama yeye alisema shida ni kuishi na watu, akapata solution iko, solution ni actually anaweza kuja hapa apate help, si ndio? But sometimes si kila kitu ni rahisi hivi utapata solution haraka hivyo ati oh, unaweza fanya nini. Not every problem has a solution that fast, si ndio? Kuna shida zingine, hey, wacha nipumue kwanza, yeah? But so at times when you get to that point penye after umejiuliza hiyo swali, kama kuna kitu unaweza fanya, fanya. Kama kuna kitu unaweza fanya, fanya. Kama hakuna kitu unaweza fanya, wachana nayo, wachana nayo. Let go. Okay? Ni hivyo tu, two ways. Wanasema that there are things you can control and there are things you can't control. Si ndio? Na ni hivyo, after you find your problem, ni hivyo, kama unaweza control and find the solution, sawa, do it. Na kama hauwezi, wachana nayo. Period. Like, hakuna mambo mingi hapa katikati. Inakuwa tu hivyo mbili, si ndio? So mbona usichague? Mbona sasa chagua sasa. And I think for you guys, now that we are here, probably we chose that part where we want to get some help on a certain problem that we have. And you made that step ya kukuja hapa sasa, si ndio? Kama yeye kutafuta ideas, si ndio? Which is a good thing, which is a tick. But anyway, let's scroll back. Another thing with me, by the way, I tend to, nikianza kuexplain kitu, sometimes utaona nime-explain, nimeenda, but flow with me. Sawa, you really have to concentrate, ndio flow unielewe vizuri, okay? I might say a lot, like in just one thing, si ndio? So wacha turudi back to, unakumbuka nikiwaambia in every problem I have the 5 questions I ask. Si mnakumbuka hiyo? Hiyo what, hiyo yote, si mnakumbuka hiyo part? So I want us to, ndio tufuate order vizuri ndio muelewe. Let's do this. So, have you written down those questions to anyone who is writing? Hata si lazima. If you don't want to write, you have your phones. Enda tu kwa hiyo nini ya, kama uko na hiyo nini ya kurecord, si mko na hiyo nini ya kurecord, voice recorder. Imagine just go press play, then go back and do everything else. Itakurecordia all these steps, you know. And you can listen to it, but you don't have to write, you don't have to stress. Kama unaona concentration ina drift, wacha i drift. But have a recording basi, sawa? Kama unaona akili yako haiwezi concentrate hapa, kama unaona unakuwa drifted, just press. Mko na hiyo app, si ndio? Kwa simu, press that one, ndio i record. Sisi wote, sawa? Niwapeleke pole pole, sawa sawa. So nataka uandike hizi maswali 5. Okay? Andika what. Okay? Ya kwanza ni what, okay? Chini yake andika when. Chini yake andika when, okay? After when andika why. Why? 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 Kwa sawa? After why chini yake andika how. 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 After how andika who. Who. Bora umeandika hivi ukienda chini. Ndio? Unaandika hivyo ukienda chini. Yeah. Haya. So after umeandika hivyo, so what ni, I want you to put it like this. Badala tuongelee mashida, mimi hata sipendi kuongelea mashida sana, naona hata nimerudi hapa haraka because I'm like, wacha tuongelee shida, let's talk about the solutions. Ndio? So that's why tumeandika hizi questions vile tumeandika hivi, ndio? What is just what do you want? Okay? That's the question. What do you want? Identify, like, clearly what do you want? Yeah? Kila mtu vile tulikuwa tumeona in the beginning, everyone had their own different dreams, right? Everyone had their own different goals, yeah? So that's your what. That's your what you want, yeah? You want a car? Right there, I want a car. You want a house? Unataka nyumba? Andika hapo nataka nyumba. Andika, unaona kama unataka a lot of things, like, andika hizo vitu zote unataka, ndio ujue ni nini unataka. Yeah? Hiyo ndio your what. And then the funny thing about this what, I want you to write it in details. For example, let me say I wanted a car. Si ndio? Sema mimi nataka gari. Nimechoka kutembea na hizi viatu. Yeah? Nataka gari.